Wapendwa, pasipo na upendo, hata tujaribu kukuja kanisani, amen, ama tufanye kutoa matoleo ya aina gani, hata tujaribu kununua huu uwanja tuseme hii ni our cathedral, haleluya,
Amen.
tunafanya kitu ya bure. Haleluya. Hebu nataka tuangalie Warumi 8 mstari ule wa 38 peke yake, na hapo ndio pengine tutamalizia ujumbe wetu wa leo.
Romans 8:38. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo.
Hebu irudie tena,
Narudia. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo
endelea hiyo mstari mwingine.
wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Haleluya. Ndugu, Bwana akubariki. Ukitazama hiyo closing ya Paulo, bado anazungumzia ule upendo, wapendwa. Haleluya. Anasema hakuna chochote ambacho kinaweza kututenganisha na upendo ambao Kristo aliufanya. Maana yake sasa ule upendo wake ulifanya tuweze kuhesabiwa haki. Haleluya. Na akatuachia sasa kama sheria ya kupendana sisi wenyewe. Amen. Lakini utakuja kugundua ule upendo tuko nao ni ule wa mdomo, ndivyo, ama service ya kinywa tu. Haleluya. Naweza jitokeza hapa niambie pastor nampenda. Haleluya. Lakini kule kumpenda ni kule kwa kusema tu. Haleluya. Ninapochomoka, tunapoachana, najenga mambo ndani ya moyo yangu kumhusu. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, upendo hauna any negative side of it. Haleluya.
Yes.
Hauna kabisa. Ndio sababu unasisitizwa kila wakati. Amen.
Amen.
Uhesabii chochote kile kibaya. Unapojitolea kuupenda, hata mtu akue namna gani, haleluya, umeamua unasonga na yeye hivyo.
Amen.
Lakini sasa unapoanza sasa kuona yale makosati yake, sasa ule upendo unafanya nini? Una evade ama una erode, unatoka kabisa. Na upendo hautu upendo kama uko na tunaweza ita namna gani? Uko na kitu kingine ambacho cha kuongeza pale hivyo ambacho sio upendo. Haleluya. Amen.
Amen.
Na tafakari upendo. Naona ukimtazama mtu uanze pengine kumwangalia ako namna hii, ako namna hii, apendeki, ako na so many issues. Haleluya. Huwezi jenga upendo mahali pale. Upendo ni kujitolea. Ule udhaifu, all the limitations ambazo unaziona, unaenda kufanya nini? Kuziassume na unachukulia huo mpendwa penye yako. Haleluya. Na kwa muembrace. Haleluya. Na kutembea na yeye.
Haleluya. Na kumuonyesha upendo wa Bwana. Amen. Na hakika kutoka hayo ndiposa ile haki yetu itazidi ile ya Mafarisayo na waandishi. Tunapoenda sehemu zetu za kazi, haleluya, tuwe jinsi kama saa hii tupo. Haleluya. Tuwe jinsi saa hii naweza toa ushuhuda niseme Yesu ni Bwana. Mahali pale wacha ule mwangaza ama ile nuru ala ile ladha ya chumvi ikuwe mahali pale. Isikuwe sasa nikienda mahali pale nafua aproni yenye ni ya Kristo na paa ingine ambayo ilikuwa ya yule mtu wa kale ambayo alisulubishwa na Yesu. Sasa naanza mengine mapya. Anakuwa sasa ni yule alikuwa wa vita za kitambo. Haleluya. A slight provocation inaanza vita. Haleluya. Lakini kila wakati, amen, tuwe ni yule atakuwa madhabahuni, ni yule atakuwa katika kwaya, ni yule atakuwa kutoa ushuhuda. Haleluya. Usikuwe na ile distinction, haleluya, along our way of salvation. Haleluya. Tunapoingia kwa matatu, kuwa ni suti yule ameokoka. Haleluya. Unapokuwa unatekeleza majukumu yako za kazi, kuwa ni ndugu yule umeokoka. Unapokuwa na familia yako, kuwa ni yule ndugu anayeokoka. Zaidi ya yote, unapokuwa peke yako, amen, haleluya. Unapokuwa peke yako, mawazo yako, fikra zako, haleluya, ziwe za yule ndugu ambayo ameokoka, ili Yesu Kristo chenye ametupatia kiwe kinafanya nini? Kinaonekana ndani yetu. Haleluya. Kwa hivyo we should not have two sides. Haleluya. Tusivae nguo ya kondoo. Haleluya. Na tuseme pengine ni nyeupe, lakini tunapotoka pale nje pengine tusukuliwe kidogo na mambo, ile vazi ambalo lilikuwa leupe sasa linaonekana blue hapo ndani. Haleluya. Yellow inaanza kuonekana. Amen. Na sasa ile provocation nyingine sasa red imeonekana zaidi. Haleluya. Red ambayo huwa tunajua ni danger, sasa inafanya nini? Inachipuka. Haleluya. Wacha tukue ni yule mtu ambayo aliokoka, ambayo anatembea imani yake, ambayo salvation inaonekana. Kwa nini wapendwa nifundishe namna hii? Niliposikia nitahudumu, means nilipata ujumbe wa kukuja kufundisha. Na ile ambacho nilianza kuandaa dakika kidogo hapo hivyo, ilikuwa tuangazie mafundisho mengine ambayo yameanza kuingia katika ulimwengu. Haleluya. Amen. Lakini the following day nilipokuwa tunaomba, nikashangaa kuona ule ujumbe sasa nilikuwa sasa ninaanza kutayarisha wa kufundisha ili to distinguish some faith ambazo zimeanza kutokea katika ulimwengu na ambazo zimo katika kanisa. Haleluya. Kanisa ya Kristo ambayo imeanza kuingizwa some doctrines, hiyo ikasemekana hapana. Nikasikia ujumbe ambayo ni wa kumaanisha imani yetu, ambayo ni wa kufanya nini? Kutoa miigizo, haleluya, katika imani.
Naweza kuwa pengine sijaileta pengine penye ilikuwa inakuja na uzito, lakini bottom line ilikuwa tuache kuigiza katika imani. Tusilete mzaha katika imani. We talk the faith we claim. Haleluya. Na ndiposa nilipowaambia huwa tunatazama sinema. Amen. Katika zile sinema, hata ikiwa hiyo story ilikuwa inatolewa kwa historia ilikuwa ya ukweli, ni miigizo. Haleluya. Amen. Yetu ni kumaanisha wokovu wetu. Wokovu ambao umebuildiwa na upendo wa Yesu Kristo ambao ameambia wa mitume amewaachia. Haleluya. Na ambayo tunaona ndio sheria peke yake ambayo Yesu Kristo amefanya nini? Ametuachia upendo. Upendo ambao ni wa kumaanisha, sio wa kuvaa. Haleluya. When convenience matters. Hapana. Haleluya. Ni upendo ambao tunakaa nao. Ndiposa ukiwa peke yako huo upendo huonekana kwa mafikiri yako. Haleluya. Amen. Si hapo ujumbe wangu umefika? Haleluya. Wapenda, si tupendane. Pastor akatufundisha wakati mmoja kuhusu agape love, ambao ndio upendo ule nasema saa hii, sio tu wa hisia, wa kuchukua hisia saa hiyo ama emotion, wa kuona ndugu yangu hapa pengine hana chakula, alafu na sukumwa na kitu ambacho kinaitwa sympathy, nampatia ka kitu. Hapana, ni upendo ambao nitamfikiria kila wakati, wa kuuliza, je, huu mpendwa atahesabika wakati wa mwisho? Maanake Mungu ndio ako na the final word. Tukumbukane, tubebeane mizigo, tuombeane. Haleluya. Na kuna mafundisho mengi ambayo tumefundishwa hapa, na asante sana pastor, nimekumbuka kwanza ingine hapa. Kuna wakati mmoja tulifundishwa, yes, tunaweza enda mbinguni, lakini pale mbinguni si kuna taji wa tunasema mambo ya hata kwa wimbo pale mbinguni, hey, ujikute taji yako hata ukiangalia namna hii haina almasi, haina dhahabu, haina silver, haina mawe zingine zote zile za kupendeza. Haleluya. Lakini ukitazama ya ndugu yangu hapa hivi iko na kila kitu, mpaka zingine zimetaja katika Biblia. Haleluya. Lakini ndio uko mbinguni, lakini yako unaihurumia tu, ni taji. Haleluya. Wapendwa, hebu tukue wa haraka kurembesha zile taji, maanake zinarembeshewa hapa hapa duniani, juu pale itakuwa zawadi. Bwana apewe sifa. Na una tafakari hizi taji zinarembeshwa namna gani? Sasa ule upendo unapoonekana pale, dhahabu inabandikwa katika taji lako hapo hapo. Haleluya. Almasi inaongezewa. Haleluya. Lakini wapendwa, unapoona kuna haja ya kuleta mandugu pamoja, kusemesana pamoja, kuinuana kihuduma, haleluya, na hata kushirikiana zaidi. Na hilo jambo unajua ni mzuri za kutenda, lakini uitende. Ujue ndio Yesu Kristo ametuokoa pale, lakini ile taji sasa itakuwa imekaa kama, wacha ni I borrow from pastor, alituambia kanakaa tu ka carton. Haleluya. Kamewekelewa. Haleluya. Wapendwa, let us walk the faith we talk. Haleluya. Ule upendo tuko nao wacha udhihirike kwetu. Na saa Yesu Kristo anasema kwanza uonekane kwetu before uonekane hata mahali kwingine. Haleluya. Wapendwa, tutembee tukimaanisha wokovu wetu.
Kama wokovu wetu ni upendo ambao Yesu Kristo anatuambia Mungu ni upendo. Amen. Tutembee huo wokovu. Tusivalie wokovu when convenient. Hallelujah. Let us live salvation. Amen. Si Mungu awabariki. Mungu awatendee mema. Mungu awainue. Na Mungu atuelekeze tuwe na ule upendo. Tushirikiane pamoja. Tutembee katika hii safari ya imani pamoja. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nitashukuru kidogo nimpase kipaza sauti our coordinator na nitaenda niketi. Haleluya. Tuamini pamoja. Mtakatifu, mtakatifu Jehova Mungu uishiye milele, katika jina kuu la Yesu Kristo tunakushukuru kusema ni asante kwa fursa ambayo umetupatia Mungu uishiye milele. Umeniwezesha Mungu uishiye milele kunena ambao Mungu uishiye milele ulikusudia mahali hapa. Jehova Mungu, najua hapa kuna watumishi wa Mungu ambao wamestahili kupeana neno lako Jehova Mungu. Lakini Mungu uishiye milele ulikusudia Mungu uishiye milele toka katika kinywa chako. Mungu uishiye milele naweza kuwa alikutoka na uzito. Mungu uishiye milele maana yake sina ule ujuzi wa pastoralism. Mungu uishiye milele naweza kuwa sina ule uzito wa kuwa Mungu uishiye milele mchungaji. Lakini neno lako kama hata limetoka na whisper, najua litaenda kutekeleza kitu ndani ya nyumba lako. Asante mtakatifu wa takatifu. Maana yake kutusanyisha mahali hapa sio by accident. Kuna kusudi kubwa sana Mungu uishiye milele. Maana yake kuitwa apostles sio jambo la kawaida Jehova Mungu. Umetutwika mzigo Mungu uishiye milele hata wakufikia wengine Jehova Mungu. Wacha sasa Mungu uishiye milele, ichemichemi Mungu uishiye milele ikaweze kuchipuka zaidi na tuweze kufikia wengi waingie katika ufalme wako Jehova Mungu. Jehova Mungu, umetuambia unapendezwa na mwenye dhambi anapokiri na anaingia katika ufalme Jehova Mungu. Tazama Mungu uishiye milele, hata katika hii huduma huwa tunalilia Mungu uishiye milele tuongezeke Jehova Mungu. Wacha Mungu uishiye milele wenye wako pale nje Jehova Mungu. Roho Mtakatifu aanze kutenda kazi unapoenda kututumia Mungu uishiye milele kama vyombo. Asante, uinuliwe na utukuke. Mungu uishiye milele, tazama ushirika. Mungu uishiye milele, ushirika wazee wa wamama Jehova Mungu na wa wanarika Jehova Mungu. Wacha katika zile shirika Jehova Mungu utende jambo. Ndiposa Jehova Mungu ule upendo ambao umetuambia tukue nao uonekane mahali pale. Na ulimwengu utazame uone kwamba ule upendo umetupasha na umekusudia uenezwe na uendelee hivyo. Utukuke, inuliwe. Na ni katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.